Na baada audhu billahi samil alim min shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ba'd. Naam, hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote, na tunazidi kumuomba adumishe sala na salamu kwa kipenzi chake na chetu mtume wetu Muhammad salama, ali zake na swahaba zake na wote watakaowapata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah tujalie kwa miongoni mwao, tujumuishe sote Firdaus al-Ala bi ghairi adhabu wala hisabin, kwa huruma wake Allah arhamar rahimin, tukiwa pamoja na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na walio hai, ndugu zetu wa imani na damu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kizazi chema na cha kheri Allah alichoturuzuku na atakachoturuzuku, na wote miongoni mwa kizazi chetu waliotangulia mbele ya haki kwa huruma wake na mapenzi yake Allah jala jalalu. Naam, karibuni tena darasa letu la Jumapili kuendelea msafara wetu ule ule wa kujitathmini, tujitafakari, tujitambue, ili sote tudumu chini ya kalima tauhidi la ilaha illallah hadi tutakaporejea kwa Allah na huko ameturadhia kuirithi Firdaus al-Ala bi ghairi adhabu wala hisabi. Na kama kawaida tutamkaribisha Sheikh Juma inshallah, tuanzie na matayassara min al-Quran ili inshallah tuanze darasa letu. Karibu Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Naam, jazakumullah khair wa barakallahu fik. Naam, baada audhu billahi samil alim min shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'da al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Naam, hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote, na amezidi kututhibitishia Allah ya kwamba walaqibatu lilmuttaqin, hawatokuwa na mwisho mwema ila wale wamchao Allah. Ima mwisho mwema uko pamoja na wale wamchao Allah, ukweli wa kumcha. Tunamuomba Allah An yaj'alana min almuttaqina bihaqi taqwa. Tunamuomba Allah atudumishe kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa ni wacha Mungu ukweli wa kumcha Allah kama anavyostahili. Wala udwana illa ala dhalimin, na wala hawatakuwa na uadui miongoni mwao ila wale wadhulumu nafsi zao. Allahumma ajirna minhum ma qarraba ilayhi min qawlin aw amal. Tunamuomba Allah tulinde kuwa miongoni mwa wale ambao watakaodhulumu nafsi zao na lolote chochote na lolote lile litakalokurubisha na dhulma hiyo, Allah tuepushe nalo, iwe ni kwa kauli ima kwa vitendo. Na tunazidi kumwomba Allah adumishe sala na salamu kwa kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad salama, ahli zake na sahaba zake na wote wale watakaowafuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah atudumishe sote miongoni mwao firdaus al-a'la bighairi adhabin wala hisabin, na hususan tukiwa pamoja pia na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na walio hai, ndugu zetu wa imani na damu waliotangulia mbele ya haki na walio hai, kizazi Allah alichoturuzuku, anachoturuzuku na atakachoturuzuku, na wote miongoni mwa kizazi chetu waliotangulia mbele ya haki kwa huruma wake na utukufu wake Allah arhamar rahimin ya dhal jalal wal ikram. Na kama mlivyoona ima hata hapo kwenye bango ambalo Sheikh Faisal ametusaidia kutia, ni kwamba leo tunaendelea msafara wetu ule wa kuzidi kujitathmini, tujitafakari ni vipi tutadumu chini ya kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, kwa ufahamu ule ule ambao Jibrili aliupokea kwa Allah akamletea na kumrithisha mtume wetu Muhammad salama. Mtume Muhammad salama ufahamu huu akaurithisha masahaba zake, sahaba zake akaurithisha tabi'in, na tabi'in wakarithisha tabi tabi'in. Allah atudumishe sote kuwa miongoni mwa ufahamu huo wa la ilaha illa Allah ulivyopokelewa kwa Allah na Jibril alayhi salam. Jibril akaufikisha kwa mtume, mtume kwa masahaba zake, sahaba kwa tabi'in, na tabi'in kwa tabi tabi'in, na kuruni tatu hizi ambazo Mustafa Muhammad salama amezidi kuzisifu kwa yoyote yule ambaye anataka apate manufaa na kufarijika, iwe ni dini yake, dunia yake na akhera yake, ashikamane na mwenendo wa kuruni zote hizi tatu kwa ufahamu wao, ili sote tujikute tumejumuika kwa pamoja Firdaus al-A'la bighairi adhab wala hisabin, kwa huruma wake Allah arhamar rahimin, na kwa utukufu wake Allah ya dhal jalali wal ikram. Tutaogelea leo katika hali ya kukumbushana ni vipi katika mlolongo ule ule wetu wa msafara wetu wa migogoro, matatizo, mazonge yanayokumba kabisa familia nyingi za Kiislamu, na ili hali sisi ndio ambao tunawajibika kuwa kigezo chema kwa wote wale ambao tutakaoishi nao, iwe ni wake zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, waume zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, wanetu wapendwa kwa ajili ya Allah, ndugu zetu wa imani na damu wapendwa kwa ajili ya Allah, wale ambao ni majirani zetu ambao ni wakina Joni na wakina Kokoleta huku ambao si Waislamu, ima wale ambao tunaofanya nao kazi, ni lazima sisi tuwe ni kigezo chema kwa hawa. Ubovu wa bahati, migogoro ambayo imetusakambua sote katika famili zetu imekuwa ni sababu hata huko nje mwenendo wetu, sifa zetu, akhlaqi zetu zimezidi kuwa mbovu na mbaya. Allah azidi kutuokoa na kutunusuru kwa huruma wake na utukufu wake. Ni katika msafara huo tutatazama miongoni mwa nyusia nyingi ambazo Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kampa sahaba wake huyu Muadh ibn Jabal, na itakuwa vipi wasia huyu ambao Al-Mustafa Muhammad salama, moja miongoni mwa nyusia nyingi alizompa Muadh ibn Jabal, utusaidie sisi katika hali ya kuboresha upendo, uchamungu na imani katika familia zetu, ima ndani ya familia zetu. Na jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni kwamba tutaulizana tu swala kama kawaida yetu sisi zote hapa. Anapozungumzwa Muadh bin Jabal, wewe ambaye ni mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, unamjua vipi huyu Muadh? Muadh alikuwa nani huyu mpaka leo tumzungumze yeye, mpaka yeye kapata fursa na neema na baraka ya Allah kuweza kuhusiwa na Mtume Muhammad salama, ambaye Allah amemsifu Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kamwe Mtume Muhammad salama hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Kila alilozungumza Mtume, kila alilolifanya Mtume, kila aliloliona Mtume akalinyamazia kwa maswahaba, kila lile Mtume aliloliona akalikemea kwa maswahaba. Wahyu yuha, ilikuwa ni wahyu utokayo kwa Allah. Na huku wama yantiqu anil hawa, kamwe hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Sasa vipi huyu Muadh Alipata hadhi na neema na baraka ya Allah ya kushauriwa na mtume ambaye Allah kisha tia kabisa saini signature pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumze kwa matamanio ya nafsi yake, kila asemacho mtume, kila aonacho akakifanya mwenyewe, akawahusia maswahaba wafanye, akawalazimisha maswahaba wafanye, wakamuona anafanya, na mengine akawaona maswahaba wanafanya, kakaa kimya. Yote huyu ulikuwa ni wahi. Yeye ambaye mtume kama tunavyojua ni annabii ummi, ni mtume ambaye alikuwa hajasoma. Mtume alikuwa hajui kuandika jina lake wala kusoma jina lake wala la babu yake wala la bibi, hata la wakeze wapendwa alikuwa hajui, hadi kafa hajui kusoma wala kuandika. Lakini hiyo haijawa sababu ya kumkataza Allah kumuinua daraja, na ndiye huyu alimuhusia Muadhi miongoni mwa nyusia nyingi alizompa Muadhi, swala ambalo tumeanza nalo. Mmoja inshallah aandike, mbona sasa kwa fungua maiki yako hapo, hebu tusaidie, Muadhi unamjua vipi wewe kama Muislamu? Inshallah tuchukue dakika moja tu kwa swala hilo, ili inshallah tuendelee na mada yetu. Unaweza ukaandika, unaweza ukafungua maiki yako inshallah ukadadavua ni vipi unavyomjua, unamfahamu, unamjua vipi huyu Muadh bin Jabal. Naam, haya ima huu ni miongoni mwa misiba ambao tulionayo wengi Waislamu. Atakapoulizwa Abubakar tutajidadavua na kuruka kwa kutaja yale baadhi ambao tunajua kuhusu yeye. Atakapozungumza Umar, atakapozungumza Uthman, atakapozungumza Ali, hapa tutajidadavua kujua baadhi. Hata akazungumzwa huenda hata Abu Huraira, si sana hilo, lakini sahaba kama huu Muadh ambaye limeulizwa suala, hakuna hata mmoja ambaye amejitokeza kutoa hata kidokezo cha jambo moja unalomjua huyu Muadh. Huu ni musiba ambao tuzidi kuzirekebisha na kuzirejea nafsi zetu, tujitafakari sana Uislamu wetu umesimama vipi, iwapo sisi tutakuwa na kasumba ya kushindwa kutaja hata jambo moja kuhusu Muadh. Hebu tumuuzi, tumtazame Al-Muadh, mal Muadh wama adraka mal Muadh. Muadh mal Muadh, ni nani huyu Muadh? Wama adraka mal Muadh, na kipi kitakujuza huyu ni nani na Muadh huyu alikuwa nini katika Uislamu huu?
Mwana
Muadh ni mmoja miongoni mwa masahaba ambao walizaliwa Madina, na kama tujuavyo Allah alivyozidi kusisitiza Suratu Al-Imran, ugomvi uliokuwepo baina ya kabaili mbili hizi za Madina, Aus na Khazraj. Muadh ibn Jabal alikuwa miongoni mwa Wakhazraj. Muadh huyu alikuwa na umri wa miaka 16. Maulama anatuambia miaka 16, mara inakwenda riwaya miaka 17, mara miaka 18. Almuhimu alikuwa chini ya miaka 20 Muadh bin Jabal alipoteuliwa na Khazraj, ambalo hili lilikuwa ni kabila miongoni mwa kabila kubwa za Madina, kuweza kuwakilisha Waislamu wa Madina. Alikuwa katika delegation ya Waislamu 70 waliotoka Madina wakienda Maka walipokwenda kufanya haji huku kwa lengo la kwenda kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai'a, ambayo ilikuwa ni bai'atu thani, ambayo hii ni bai'atul Aqaba ya pili. Muadh bin Jabal kwa umri wake huu wa miaka 16, mchukue basi miaka 17, mchukue miaka 18, almuhimu alikuwa chini ya umri wa miaka 20. Kachaguliwa na kabila lake la Khazraj kuwa miongoni mwa wale ambao delegation ya watu 70 waliokwenda kumpa Mtume bai'a. Hawa walikwenda kumbembeleza Mustafa Muhammad salama na kumpa ujumbe Mtume ya kwamba sisi tuko tayari Mtume tufe, ila wewe unusurike. Tuko tayari Mtume tufe sisi, tudhalilike sisi, lakini Mtume wewe ubaki hai. Mtume tuko tayari sisi kuwa maskini, lakini Mtume pesa yetu tutaitumia katika kukuhami wewe, na hakuna atakaye kubughudhi, hakuna atakaye kunyanyasa, hakuna atakaye kuchokoza wala kugusa hata unyele wako Mtume, hata kucha lako, wala kugusa kiungo chako chochote kile, hakuna atakayethubutu. Mtume, njoo Madina, tunakusubiri kwa hamu kubwa. Muadh bin Jabal kwa umri ya miaka 16, 17, 18, ukimchukua huko, alikuwa miongoni mwa delegation hii ya watu 70 waliokwenda kumpa Mtume bai'a Mina pale sehemu ile inayoitwa Al-Aqaba, na hii ilikuwa ni mkataba wa pili, Aqaba thani, Aqaba ya pili.
Muadh bin Jabal akachaguliwa na watu wake. Ni vipi ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, hutaki kumjua Muadh, hujafanya juhudi yote ya kumjua Muadh huu ambao Allah amemuinua daraja akiwa bado mdogo, bado mbichi kabisa. Leo hapo wengi tuna miaka zaidi ya 25, 30, wengine 50, wengine 60. Lipi umekushafanya wewe katika Uislamu ambapo hata huyo mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah, mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah, pote pale alipo anamshukuru Allah kwa kukuteua wewe kuwa mmewe mpendwa, wala wewe kuwa mkewe mpendwa, wala wewe kuwa mwanawe mpendwa, wala hawa nao wanamshukuru Allah kukuteua wewe miongoni mwa wake wengi, ima miongoni mwa wanaume wengi, kuwa baba yao, kuwa mama yao. Ima ni yupi ndugu yako ambaye anajigamba na kujiona alhamdulillah na faraja ya Allah kumteua miongoni mwa wanaume wengi, wanawake wengi, amekuteua wewe kuwa dada yake mpendwa kwa ajili ya Allah, kaka yake mpendwa kwa ajili ya Allah, kuwa halo wake mpendwa kwa ajili ya Allah, wala kuwa ami yake mpendwa kwa ajili ya Allah, kuwa tahala mpendwa kwa ajili ya Allah. Nani miongoni mwetu ambaye kaipata sifa kama hii aliyoipata Muadh? Muadh kwa umri wa miaka 16, kabila lake la Khazraj wamemwamini Muadh na kumtuma katika delegation hii ya hawa 70 waliokwenda kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi ya kumuhami, ahadi ya kumnusuru, ahadi ya kuwa tayari wawe maskini kwa kila lao, lakini litakuna kalimatullahi al-ulya, ili kalima hii la ilaha illa Allah iweze kuinuliwa. Huu ni Muadh bin Jabal. Al-Muadh, mal Muadh, wama adraka mal Muadh. Muadh bin Jabal huu ni sahaba ambaye chambilecho alikuwa bado mdogo. Huyu sahaba Muadh bin Jabal ambaye ni mzawa wa Madina. Muadh bin Jabal alipewa kibali na Al-Mustafa Muhammad kufutu masuala ya masahaba na bado mtume yuko hai. Muadhi huyu alikuwa ni mdogo, bali Allah alimruzuku akamtunuku akambariki. Muadhi bin Jabal alipewa na Mtume Muhammad salama idhini ya kuweza kufutu masuala ya masahaba walipokuwa mtume huenda kasafiri, mtume hayupo, ima hata hawajafika, walikuwa wakimwendea Muadh, na kila jawabu Muadh alikuwa akiwapa na maelekezo. Al-Mustafa Muhammad salama alikuwa akithibitisha sadaqta Muadh ibn Jabal. Huyu ni Muadhi ambaye mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, mimi na wewe tumepuuza kumjua sahaba huu ambaye Allah amemuinua daraja Muadhi bin Jabal. Muadhi bin Jabal chambilecho umri wake kuwa mdogo. Muadhi bin Jabal hakuna vita hata moja Al-Mustafa Muhammad salama aliyohusika nayo, bali Muadhi alikuwa pamoja na mtume wetu Muhammad salama. Hebu jiulize wewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, lipi umekushafanya wewe kuhusu kwa hii dini? Lipi umekushafanya kuinua kalimatu tauhidi la ilaha illallah? Kuna mwiba umekuchoma wewe kwa sababu wewe ni Muislamu? Ima kuna hata jipu ambalo limekumega wewe kwa sababu ya Uislamu wako uliokuwa ukitoa, ukishangilia, ukitetea kalimatu tauhidi ili litakuna kalimatullahi al-ulya, ili wewe ukasibiwa na sibio lolote lililokusibu. Iwapo bado ujiulize nafsi yako, aina anta maa Muadh, na vipi kweli wewe uko tayari Muadh aingie peponi na wewe uingie peponi? Al-Muadh, mal Muadh, wama adraka mal Muadh. Muadh ni nani huyu Muadh, na kipi kitakujuza Muadh huyu ni nani? Muadh huyu alipokuwa bado mdogo, kwa huyo umri wake wa chini ya miaka 20, Allah alimuinua daraja. Muadh alikuwa akifanya mijadala na Mayahudi na Manaswara waliokuwepo Madina. Mijadala hii ambayo tumezoea ya wakina Sheikh Mazinge, mijadala hii ambayo tumezoea akina almarhum Ngariba, mijadala hii ambayo tumezoea ya wakina Uthman Matata, mijadala hii ambayo tumezoea akina Mzee Ahmed Deedat, mijadala hii ambayo tumezoea akina Dr. Zakir Naik, mijadala hii ambayo mwenyewe hapo ulipo umeizoea na umeisikia sana ulipokuwa mdogo hadi kwa umri wako huu ulionao na mpaka leo mijadala. Muadh bin Jabal alikuwa akifanya debate litakuna kalimatullahi al-ulya baina yake yeye na Mayahudi wa Madina na Manaswara pia. Muadh bin Jabal, Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, yeyote anayetaka kujua kuhusu halali na haramu basi amwendee Muadhi. Ndio zile fatwa Muadhi alikuwa akitoa. Mtume angali hai, mtume mwenyewe anayetaka kujua kuhusu halali na haramu basi amwendee Muadh bin Jabal, atamdadanulia ni nini halali na nini haramu kwa hiyo amali yake, kwa hicho kitendo chake, hizo fikra zake alizokuwa nazo na swala lake alilokuwa nalo. Huyu ni Muadh bin Jabal ambaye, mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, mimi na wewe hatumjui Muadh. Tumeulizwa suala hapa, Muadh unamjua vipi wewe kama Muislamu? Halafu Muadh aingie peponi na mimi na wewe kweli tupeleke kifua cha kutaka kuingia peponi? Tujitathmini, tujiulize, aina ana aina nahnu maa Muadh bin Jabal, tuko wapi sisi kulingana na Muadh bin Jabal ambaye Allah amemuinua daraja. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezidi kumsifu Muadh bin Jabal mpaka amesema Mtume Muhammad salama, yeyote ninakwambieni miongoni mwa masahaba wangu hawa wane, nendeni mkasome Qur'ani. Mkitaka kusoma Qur'ani, nendeni mkasome Qur'ani kupitia kwao. Mmoja miongoni mwao ni Muadh bin Jabal ambaye alikuwa na umri mdogo. Umri wake mdogo haujawa sababu ya Allah kutomuinua daraja. Alimdhihirishia Allah ya kwamba anampenda, alidhihirishia Mtume ya kwamba anampenda, na alikuwa miongoni mwa hawa 70 wa bai'atul aqaba thania. Muadh alikuwa miongoni mwao waliokwenda kumpa bai'a Mtume ya kwamba wako tayari kufa, wako tayari kudhalilika, wako tayari kuumbulika, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abaki hai, litakuna kalimatullahi al-ulya, ili kauli hii la ilaha illa Allah, kalimatu tauhidi iweze kuinuliwa na Allah jalla jalalu. Huyu ni Muadh ibn Jabal, miongoni mwa wane ambao Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, watu wane masahaba wangu hawa hawane, basi nendeni mkasome Qur'ani kwao. Ukitaka kufahamu sababu nuzuli ya aya ilishuka vipi, ilikuwa wakati gani, na katika hali na mazingira gani alikuwemo Mtume, basi muendee Muadh bin Jabal, muendee Abdullah bin Mas'ud, muendee Ubay bin Kab, na muendee Salim Maula Abi Hudhaifa, huyu ambaye alikuwa ni mtumwa aliyeachwa huru wa Abu Hudhaifa. Allah wawe radhi masahaba wote hawa. Muadh bin Jabal ndiye huyu ambaye, mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, miongoni mwa wengi ilikuja delegation kutoka Yemen ya baadhi ya wale ambao tayari walikuwa wamekwisha silimu, na huko Yemen tukumbuke, walikumbana na mazonge ya kuwa na wengi miongoni mwa Wayahudi, wengi miongoni mwa Manasara, na hawa ndio watu ambao kwa wale waliosilimu wakaja Madina na kumwomba Mtume, tumekuja kukuomba utupe mwalimu ambaye tutakwenda naye atusomeshe huko. Ilikuwa ni dilema kwa Mtume, atamchagua nani miongoni mwa masahaba wake? Lakini Mtume Muhammad salama alipokuwa katika sala zake za qiyamu laili tahajjudi, alikuja kaja Jibril alayhi salam na ujumbe kama kawaida, akamwambia inna Allaha qad ikhtara Muadh bin Jabal, ewe Mtume, Allah amemteua Muadh bin Jabal ndiye aende Yemen akasimamie kalimatu tauhidi. Kwa nini? Allah alimtayarisha Muadhi toka kiduchu kuweza kufanya dibeti hizi na Mayahudi na Manaswara. Ilikuwa ni katika njia na hali ya Allah kumtayarisha Muadh katika kumpa jukumu hili alilompa la kuweza kuwakilisha kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Yemen. Na huku Yemen alipokwenda, Mustafa Muhammad alipomshauri ni kwamba jambo la kwanza an yuwahid Allah, kwanza wampwekeshe Allah Muadh, watakapojua kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuna anayestahili kuabudiwa kweli wa kuabudiwa ila Allah, Muhammadur Rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wa Allah, basi Muadh wapeleke kwenye nyanja ya pili, wajue ya kwamba inna Allaha amara alaihim, Allah amewaamrisha khamsu salawat, sala tano hizi kwa siku. Na utakapokuwa wamelifahamu hili, wapeleke zaka. Utakapokuwa wamelifahamu hili, wapeleke somo Ramadhani. Utakapokuwa wamelifahamu hili, wapeleke hajjul baiti man istataa ilaihi sabila. Na hili jukumu Muadh bin Jabal aliweza kulikamilisha. Ni katika yale ambayo Al-Mustafa Muhammad sallallahu ameyathibitisha kwa Muadh, Allah ameyathibitisha kwa Muadh. Na tumtazame Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab, alikuwa akiwaambia maswahaba, yoyote ambaye anataka kupata fiqh, ufahamu mwema wa huu Uislamu, ahkamu zote za huu Uislamu, basi amwendee Muadh bin Jabal. Huyu Muadh bin Jabal hajawahi kuwa amiri mu'minin, hajawa khalifa, na ili hali alikuwepo toka zama za Mtume Muhammad salama, mpaka Mtume akasema ya kwamba akampa Muadh hadhi inayomstahiki Muadh. Muadh ndiye atakuwa amiri ulama yaum alqiyama. Kila yule unayemjua kwamba ni shekhe, ni kigogo katika hii dini ya Uislamu, Abubakar akiwemo, Umar akiwemo, Uthmani akiwemo, Ali akiwemo, Abu Huraira akiwemo, Ubay bin Kab akiwemo, Abdullah bin Mas'ud akiwemo, hata wale wengine ambao majina yao hatuyajui. Amirul Ulama, kiongozi wa kila alim katika hii dini ya Kiislamu baada ya Mtume Muhammad salama siku ya Kiyama atakuwa ni Muadh bin Jabal. Ni vipi mwanafunzi mwenzangu humtaki kumjua Muadh bin Jabal, halafu unataka Muadh aingie peponi na sisi tuingie peponi? Hebu tujitathmini, tuzitambue nafsi zetu, tujijue sisi Uislamu wetu umesimama wapi. Ni huyu Muadh bin Jabal ndiye Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, yani tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampa hadhi hiyo, zaidi ya PhD, zaidi ya profesa. Yeye ndiye atakuwa ni amirul ulama, ni kiongozi wa kila alim, kiongozi wa waulamaa wote, wa wajuzi wote. Huyo shekhe unayempenda kwa ajili ya Allah na una haki ya kumpenda kwa ajili ya Allah. Huyo ustadhi unampenda kwa ajili na una haki ya kumpenda kwa ajili ya Allah. Huyo ustadha, iwe ni sheikha, kila yeyote yule ambaye Allah kamtunukia ilmu katika hii dini ya Uislamu, basi Muadhi ndiye kiongozi wake siku ya Kiyama. Na hii ni hadhi miongoni mwa hadhi Allah jalla jalalu alizompa Muadh ibn Jabal, ambaye mimi na wewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah hatujataka kumjua Muadh bin Jabal. Ni vipi Muadh aingie peponi na sisi tuingie peponi? Ni huyu Muadh bin Jabal siku moja anapotuambia katika hadithi hii miongoni mwa nyusia. Na kwa nini Muadh amekuja katika mfumo wa nyusia? Muadh bin Jabal yeye na Abu Dharr al-Ghifari walikuwa ni miongoni mwa sahaba wa Mtume ambao mara nyingi sana walikuwa wakipenda kumwambia ya Rasulullah usini, ewe mjumbe wa Allah niusie. Na ndiyo maana utajikuta sana huyu Muadh bin Jabal na Abu Dharr al-Ghifari ni maswahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume ambao hadithi zao zinazungumzwa sana katika hali ya nyusia, kwa sababu alimdhihirishia Mtume ya kwamba tumekushiba Mtume, tumekujaza moyoni mwetu Mtume, hatuna fikra, hatuna mawazo, hatuna hisia, hatutaki lolote lile ila lile litokalo kwako. Limadha? Liannana na'lam, kwa sababu sisi tunajua ya Rasulullah, wama yantiqu anil hawa, wewe husemi kwa matamanio ya moyo nafsi yako, in huwa illa wahyu yuha, kila usemalo ya Rasulullah ni wahi utokao kwa Allah. Walilea nafsi zao hizo, na Al-Mustafa Muhammad sama alikuwa akimdodolea sana Muadhi katika hali ya kumuhusia. Na hapa Al-Mustafa Muhammad salama Muadhi mwenyewe anatuambia an Muadh bin Jabal, na ndiyo hadithi yetu ya siku hii ya leo. Ni vipi usia huyu wa Mtume, wasia huyu wa Mtume utatusaidia sisi kuzidi kujenga familia zetu katika hali ya upendo, katika hali ya uchamungu, katika hali ya imani inayostahiki kwa lengo la kuzidi kumridhia Allah, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo jalla jalaluhu. An Muadh bin Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadi wa qala, anatudondolea Muadh ya kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaushika mkono wake na akimwambia, kabla hatujaendelea, ewe baba uliopo hapa, ni lini siku ya mwisho ima siku ya mwanzo ulishika mwanao mkono wake? Hujamshika kwa sababu kakosa, hujamshika kwa sababu umemuona akifanya lile ambalo umemkataza, bali ukamshika kwa lengo la kuthibitisha penzi lako kwa mwanao, penzi lako kwa mkeo, penzi lako kwa mmeo, penzi lako kwa dadako, penzi lako kwa kakako, penzi lako kwa Muislamu mwenzio, iwe ni ndugu yako Muislamu wa imani na damu. Ni lini siku ya mwisho, kama tutasema siku ya mwanzo, ambao ulimshika mkono kwa lengo la kuthibitisha penzi lako kwako? Na ndilo hili Muadhi anatuambia, akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadi al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Allah, mpenzi wa Allah, alinishika mkono na akanambia, hebu sikia nini mtume alimdondolea Muadhi baada ya kumshika mkono. Swala ambalo mimi na wewe tujiulize, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, ni lini ulimshika mmeo mkono kwa mapenzi? Ni lini ulimshika mkeo mkono kwa mapenzi? Tuache yale ya uchumba, kwa sababu pale ulikuwa bado tu unatamani ufikie hilo lengo lako. Baada ya hapo urudi tena katika usimba wako, urudi tena katika utembo wako, katika utwiga wako. Sasa ni lini umemshika? Leo ni Jumapili, tuchukue basi hii Ijumaa tu ya juzi hapa, siku ya baraka.
Ni lini toka Ijumaa unakumbuka, una kumbukumbu za kumshika mkeo mkono kwa ajili ya kwamba penzi unalo kwake na unamshukuru Allah kuwa amemteua yeye miongoni mwa wake wengi kuwa mke wako, ameteua huyo mme miongoni mwa wanaume wengi katika dunia hii kuwa mmeo, wanao miongoni mwa watoto wengi katika dunia kuwa wanao, ima hata wazee wako miongoni mwa wanaume wengi, wake wengi kuwa wazee wako. Nani ambaye umethibitisha hilo, ambaye Mustafa Muhammad salama kamfanyia Muadh akimshika mkono? Na nini kilichofuatia? Akamwambia ya Muadh. Mtume yabdau biharfi nida, kaanza na kilima hiki cha ya. Kwa wale walioogelea katika lugha ya Kiarabu wanafahamu, mara nyingi unapotumia harfu nida, hiki kilima cha kuita hiki, inakuwa mzungumzaji ana lengo la kuzidi kwanza, anakuwa ana mapenzi na huruma kwa yule anayezungumza naye. Hilo ni jambo la kwanza. Anakuwa anathibitisha upendo, anathibitisha kwamba anamthamini, na anamthibitishia kwamba kwa haya ninaotaka kukwambia, ewe msikilizaji wangu, ewe mme wangu mpendwa kwa ajili ya Allah, ewe mke wangu mpendwa kwa ajili ya Allah. Na hapa Mtume akimwambia ewe Muadhi, sahaba wangu mpendwa kwa ajili ya Allah, yani mzungumzaji lengo lake hasa ni huyu anayemsikiliza aweze kumpa full attention, asimpe tu masikio haya kichwani, bala masikio ya moyoni mwake na nafsini mwake, masikio ya kila kiungo chake cha dhahiri na siri, kila penye kuna tundu mwilini mwake, ahakikishe ya kwamba kila kiungo chake kiko wazi kwa kupokea ule ujumbe, kwa kupokea ile message, kwa kupokea dondoo lile ambalo anakuja kumdondolea kwa wakati ule anaozungumza naye. Alimwambia Mustafa Muhammad, ya Muadh, ewe Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Mtume aliyakariri maneno haya mara mbili, wallahi inni la uhibbuk. Halafu utakapotazama tena, tunarudi kwa wale waliogelea sana katika lugha hii ya Kiarabu, kuna umuhimu gani wa Mtume kumwambia tu Muadhi, Muadhi, mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah, mpaka angoje kusema? Mtume aliapa. Na hapa tunathibitishiwa kwamba lile unalozungumza kwa ajili ya Allah, na ukijua ya kwamba innaka mas'ulun inda Allah, wewe utaulizwa mbele ya Allah kwa kauli zako na vitendo vyako, basi usiwe na hofu ya kuweza kutanguliza jina la Allah kwa lile unalotaka kuzungumza. Mtume katika kuthibitisha lile analolisema, yani anamuonyesha Muadh, haya ambayo nautaka kukwambia Muadh, namchukua Allah kuwa ni shahidi. Huyu ambaye amesifika wama yantiqu anil hawa, anazungumza na sahaba wake, lakini anamshuhudia Allah, anamwambia Allah, uwe shahidi kwa haya ninayozungumza kumwambia Muadh. Na ile hali Mtume aliyomwambia Muadh hajatama yeye, haya alikuwa ni ujumbe kutoka kwa Allah ampelekee Muadh bin Jabal. Vile vile Jibril alipokuja akamwambia, inna Allaha qad ikhtara Muadh bin Jabal, Allah amemteua Muadh miongoni mwa sahaba wako wote hao, yeye akawakilisha kalimatu tauhidi huko Yemen. Mtume alimwambia na akakariri mara mbili, wallahi inni, wallahi inni la uhibbuk ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Tizama Mtume alivyosisitiza katika haya maneno. Kwanza alimwambia wallahi, kwanza alimwambia, naona kuna anayesema kwamba sauti yangu iko chini kwake, na huko kwa wengine na penyoni hivyo hivyo, amnisikia au ni yeye tu mwenyewe? Inshallah mmoja anaweza akajibu ile tu. Naam, hajati, naona imesemwa huku kama kwa wengine iko sawa hivyo, inshallah unaweza kuwa just huko kwako inshallah. Al-Mustafa Muhammad sallam alimwambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk. Kwanza akamuita ewe Muadh, yani kwa ile ya unida, kwa lengo la kuzidi kumvuta Muadh awe makini kwa yale ambayo Mtume anataka kumwambia, na alikuwa anajua umakini huo Muadh anao, huyu ambaye Allah amemlea Muadh bado mdogo, akifanya debate na Mayahudi na Manasara wa Madina kuhusu kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah na ujumbe aliokuja nao Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ila hata hivyo alimshika kwanza mkono kabla ya kumwambia hili penzi lake, akamwambia wallahi ni la uhibbuka Muadhi, kwa ajili ya Allah mimi nakupenda, kwa ajili ya Allah Muadhi mimi nakupenda. Yani anamaanisha Muadhi, Allah awe shahidi wa penzi langu mimi Muhammad kwako. Huyu Muhammad ambaye wama yantiqu anil hawa, hasemi lolote kwa utashi wa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyuha, Kila Mtume Muhammad salama asemalo ni wahyi wa Allah unaokuja na Jibril alayhi salam. Kamwambia Muadh, wallahi inni la uhibbuka, akakariri kwa mara mbili. Na hata ukitizama hii lama aliyoizungumza, yani kakariri kwa mara mbili ya kwamba Muadh, yani Muadh, nakupenda lile penzi ambalo siwezi nikalifasiri. Muadh, nakupenda lile penzi ambalo sihitaji lolote na chochote kwako, bali nataka ufahamu, na Allah namuomba athibitishe hili penzi langu kwako ewe Muadh. Ndilo penzi ambalo Mtume Muhammad salama alimtangazia sahaba wake Muadh bin Jabal. Swala linakuja, ewe hapo dada muolewaji, kaka muoaji, ewe baba, ewe mama, ni lini tukianza Ijumaa hii ya juzi, siku ya baraka tuichukue siku yetu, ni lini umemwambia mkeo ya kwamba unampenda kwa ajili ya Allah? Ima hata ukamwambia tu hilo la juu juu, nakupenda mke wangu, kwa lugha ambayo utakayoamua mwenyewe kuzungumza. Ikiwa utatie hiyo love, utatie hiyo love, sijui like, sijui utatua lolote lile ambalo utakuwa umeamua mwenyewe kutumia. Lakini ni lini tangu hii Ijumaa tujichukue kwa muda wa masaa 48 tu kabla ya kufika 72, ni lini umetamka neno hilo? Mtume Muhammad sema huu ni mwanamme kama yeye, anamwambia ya Muadh, ewe sahaba wangu Muadh, wallahi inni la uhibbuka, mwache Allah, namchukua Allah awe shahidi. Muadh, nakupenda, yani kwa sababu nimemtia Allah shahidi wa penzi langu kwako Muadh, na ninamuomba Allah alithibitishe penzi langu kwako. Lini umemwambia mwanao unampenda kwa ajili ya Allah? Lini umemwambia mzazi wako unampenda kwa ajili ya Allah, awe hai ima kafa? Kwa sababu tukumbuke, idha mata al-insani qata amalu illa min thalath, mwanadamu anapokufa amali zake zote hukatika isipokuwa matatu, na miongoni mwa haya matatu awaladin salihin yad'u la, ni mtoto mwema anayekumbuka kumwombea mzee wake. Ni kwamba mzee wako hata kama kafariki na wewe humkumbuki kwa dua, ni kwamba wewe si mtoto mwema wala humpendi mzee wako wala hujawahi kumpenda, kwa sababu haiwezekani, kwa sababu kafariki ndio inaonekana umesahau kuomba dua, tulikuwa unakumbuka dua ile siku uko hai. Kwa hivyo ndugu Waislamu, huu ni Muadh anatudondolea penzi la Mtume, na Mtume akizidi kudondoa penzi la Muadh. Na tukumbuke iwapo Mtume kamwambia Muadh ya kwamba wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, na akalikariri mara mbili, wallahi inni la uhibbuka, kwa ajili ya Allah Muadh nakupenda. Ni kwamba tukumbuke Mtume sifa yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume kamwe hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, kila asemalo Mtume ni wahi utokao kwa Allah. Ni kwamba Allah ndiye alianza kumpenda Muadh, akathibitisha penzi lake Allah kupitia mdomo wa Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo iwapo unampenda mkeo kweli wa kumpenda kwa ajili ya Allah, unampenda mmeo kweli wa kumpenda kwa ajili ya Allah, Allah atakufanya wewe kauli hii utaizungumza kwa sababu ni penzi ambalo Allah anathibitisha. Na iwapo utakuwa unamdenda denda tu, unapita kushoto kulia, unataka kucheza na hisia zake na fahamu zake, Allah hatochelewa kukudhihirisha na utakuwa ni mwenye huzuni fi dunia wal akhira. Tunamuomba Allah atulinde kuwa miongoni mwao. Tukumbuke ya kwamba wasia huyu wa Mtume Muhammad sallallahu kwa Muadh utusaidie mimi na wewe katika hali ya kujenga upendo katika familia zetu, utusaidie mimi na wewe katika hali ya kuboresha mapenzi baina ya wewe mke na wewe mume kwa ajili ya Allah, baina ya wewe wazazi na nyie watoto kwa ajili ya Allah, baina ya watoto na wazazi kwa ajili ya Allah, baina ya ndugu zako wa damu na imani kwa ajili ya Allah. Hata wale ambao sio Waislamu utakapoishi nao kwa wema itakuwa ni sababu ya kutamka kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Na tukumbuke ndiyo mission aliyopewa Muadh kwenda kuisimamia na kuiwakilisha kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Wapi? Huko Yemen. Hapo Mtume Muhammad sallam, huku Mtume amemshika mkono Muadh, jambo ambalo tumejiuliza ni lini siku ya mwisho umemshika mkeo mkono kwa ajili ya Allah kwa kuthibitisha penzi lako kwake? Umemshika mmeo mkono kwa kuthibitisha penzi lako kwa ajili ya Allah kwake. Umeshika wanao mikono kwa kuthibitisha penzi lako kwa ajili ya Allah kwako. Wanao wamekushika mikono kuthibitisha penzi lao kwa ajili ya Allah kwako. Ima hata ndugu wa mbali na karibu. Na mkono hapa unapozungumzwa leo, tumekwenda kwenye degree ya kutumia mkono wako kuthibitisha udugu kwa ndugu yako. Hata ile message nzuri ya kumtakia ya salamu, ile message nzuri ya kumkumbusha jambo la Allah na jambo la Mtume umefanya, ndio ule mkono ule bado unafanya kazi.
Usichukue tu ni lazima ile physically, yani hand in hand, lakini hata ile message unayomtumia ndugu yako Muislamu, unamtumia mkeo, unamtumia mmeo, unamtumia ndugu yako wa mbali na wa karibu, na hata ile dua unapomwombea mzazi, ndio ile kushika mkono ambapo kunazungumzwa hapa, ambapo kutakuja kuzidi kuthibitisha na kuongeza mapenzi. Na tukumbuke penzi hili, upendo huu Allah amezidi kuuthibitisha katika lile lengo la kuunda family. Amezungumza Allah Suratu Rum aya sura 30 aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Na miongoni mwa ishara za Allah, miongoni mwa alama za Allah, miongoni mwa njia za Allah kuthibitisha uungu wake, kuthibitisha uwepo wake, kuthibitisha utukufu wake, ili wewe mke mtarajiwa, mme mtarajiwa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ameumba kutokana na nyinyi azwajan wake. Lengo ni lipi? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wake. Ni kwamba wewe utakapoyaona macho ya mkeo upata utulivu, utakapoona nywele za mkeo upata utulivu, utakapoona vidole vya mkeo upata utulivu, kila kiungo cha dhahiri na si cha mkeo utakachokiona uwe ni mwenye kupata utulivu, usiwe ni mwenye kuanza kudadandua mara utakapotizama nywele zake unasema ala, bana, ingalijua kama ndivyo ulivyo. Usiwi katika huko. Lakini tutaona ni kwa nini wewe utakapokuwa na hili penzi litakapokuwa limethibitika kwa ajili ya Allah, ni vipi utaingia katika nyusia hizi ambazo Al-Mustafa Muhammad sallallahu amemdondolea sahaba wake Muadh bin Jabal, na Muadh Allah akamfungua kifua cha kuweza kuturithisha na sisi nyusia hizi Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nyusia hizi haziko tu kwa Muadh, ni kwa yeyote yule atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo Mayahudi na Manasara wamekuwa wajanja sana. Mafunzo haya Mtume wanayosoma wenyewe wanayafanyia kazi kwa manufaa yao ya dunia, na wakijua wakimwambia Allah akhera hatutaki, lakini haya mafunzo aliyokuja nayo Mustafa Muhammad salama, iwe ni Qur'an na mafunzo sahihi ya Mtume, tutafanyia kazi sisi kwa manufaa yetu ya hapa dunia, tufarijike duniani. Huko akiyama Allah tutajuana sisi vipi business itakuwa. Lakini sisi ambao tunayo haya tunayapuuza usiku na mchana. Huu ni Muadh bin Jabal ambaye sote tumeulizana suala hapa, ni lipi tunalojua kuhusu Muadh? Tumekuwa wazito wa kudondoa hata moja wa huyu Muadh ambaye Allah amemuinua daraja. Tukumbuke huyu ndiye amiri ulama, huyu ndiye kiongozi wa wajuzi wote katika hii dini ya Kiislamu siku ya Kiyama. Iwapo leo una mzee wako alikuwa shekhe, alikuwa mufti, alikuwa maulana, ima una kaka yako alikuwa mufti, shekhe, maulana, ustadhi, una dada yako ni ustadha, ima ni shekha, ima hata katika lengo lolote lile la ilmu aliyokuwa nayo katika hii dini, amiri wake ni Muadh bin Jabal, ambao mimi na wewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili hatutaki kumjua na vipi Muadh aingie peponi na mimi na wewe tupeleke kifua kuingia peponi. Al-Mustafa Muhammad sallallahu bado huku akishika mkono wa Muadh na kuthibitisha penzi lake kwa ajili ya Allah kwa Muadh, na huku akimwambia Muadh, ya Muadh, akikariri tena kumuita tena kwa mara nyingine, ya Muadh, ewe sahaba wangu mpendwa Muadh, ewe mwandani wangu Muadh, ewe ninayekupenda wewe kwa ajili ya Allah Muadh, usika ya Muadh, ninakuhusia sasa ewe Muadh. Tumeona hapa mfumo wa mazungumzo. Una lolote lile la kumwambia mkeo, kumwambia mmeo, kumwambia mwanao, kumwambia mzazi wako, sio mvamie tu kwa sababu huyu ni mwanangu amekaa tumboni mwangu miezi 9, huyu ni mwanangu katoka maji yangu ya uzazi, huyu ni mzazi wangu, mimi nina freedom ya kumwambia lolote lile nitakalo. Tusiwi na msimamo wa hivyo. Unaona Mtume alivyomtayarisha Muadh kabla kwanza ya kumwambia lile alilotaka kumwambia, wasia aliyotaka kumpa, Mtume kamshika mkono. Na tunajua physically speaking, tunajua psychologically, unapokuwa umemshika mtu mkono kunakuwa na connection, ile connection ambayo katika dopamine zinazoondoka katika mwili wa huyu mshikaji mkono, huyu mtoaji mkono na huyu mpokeaji mkono. Na ndiyo maana Uislamu umekataza kuweza kumshika mkono mwanamke ambaye si maharimu kwako, kwa sababu kuna hatari ya dopamine hizi zitaleta balaa katika ule, huenda unaweza kuwa ni mkono ambao ni soft sana, unaweza kuwa ni mkono ambao una lolote lile ambao unaweza kupelekea kuingia katika dhambi ya kuweza kumkejeli ule mkono, ima ikakupelekea katika dhambi ya kupandisha hisia zako, zile dopamine zako zitakupeleka katika hali ya kutaka kumwasi Allah. Lakini Mtume kamshika Muadh kwa lengo la kumthibitishia kwanza penzi lake kwa ajili ya Allah.
Yani Muadh, haya ninayoyasema na Allah ni shahidi wa hili penzi, na mimi Muadh nitakupendaje kabla ya Allah kunipa hili penzi? Na ndiyo maana miongoni mwa dua za Mtume Muhammad sallallahu alikuwa akipenda sana kumwomba Allah, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk au hubba amalin yukharribuni ila hubbak. Ewe Mtume, ewe Allah, ninakuomba penzi lako, penzi la kila yule anayekupenda Allah, na unipe penzi ya Allah la kila amali ambayo itanikurubisha na penzi lako. Hili ilikuwa miongoni mwa dua Mustafa Muhammad sallam, na ndiyo hapa akamwambia usika ya Muadh, na kuhusia ewe Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul. Muadh, kamwe hata siku moja usije ukamaliza sala yako Muadh, hakikisha umesema maneno yafuatayo. Usisahau, usije hata siku moja ukasahau ukapuuza, wala Muadh ukajikuta umeondoka na kumaliza sala yako kabla hujasema maneno yafuatayo. Mtume akayadondoa ni maneno gani aliyotaka Muadh aseme. Allahumma, anaona anapoanza Allahumma, yani we Allah, wewe ndiye mwenye nguvu zilizoweza, zinazoweza na zitakazoweza. Allah, hakuna yoyote atakayepambana na wewe. Allah, hakuna yoyote atakayekushinda wewe. Uliweza kabla ya nguvu kuwepo. Allah, umeweza baada ya nguvu kuwepo. Allah, uliweza baada ya nguvu kujizuia kutumika zile nguvu zenyewe. Allah, na nguvu zilipojitia kwa kutaka kujitumia, sasa zitumiwe zile nguvu. Allah, ulijua na uliziweza nguvu hizo, na yeye ndiye huku namuomba kwa Allah ambao ni miongoni mwa ismullahi al-azam, ni jina la Allah tukufu. Na kama walivyozungumza maulama, unapomwomba Allah afuka inaona ile mim ni mimu jamu ambayo imekusanya majina yote. Unapomwomba Allah ukianza na hii Allahumma, yani ni kama umemwomba ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin. Yani umeogelea katika majina yote ya Allah, hususan tukichukua haya 99 ambayo ndiyo tunaogelea nayo, ni kwamba umemwomba Allah. Ukisema Allahumma, umemwomba Allah kwa mkusanyiko wa majina yake yote, ukianza na hii Ismul Azam ambayo imejumuisha majina yote ya Allah, na ndio maana hii mim imeitwa ni mimu jama, imejumuisha utukufu na majina yote ya Allah jalla jalalu. Ya Muadh, usika ya Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul, usiache, usisahau Muadh, usije ukapumbazika hata siku moja. Umesali sala yako ukamaliza sala yako, hakikisha umesema maneno yafuatayo. Maneno gani? Allahumma, ewe Allah, wewe mwenye nguvu zilizoweza zinazoweza, kwa hili jina lako Allah, ninakuomba wewe kama Allah, ninakuomba wewe kama Ar-Rahman, ninakuomba wewe kama Ar-Rahim, ninakuomba wewe kama Al-Malik, ninakuomba wewe kama Al-Quddus, ninakuomba wewe kama As-Salam, ninakuomba wewe kama Al-Mu'min, ninakuomba wewe kama Al-Muhaimin, ninakuomba wewe kama Al-Aziz, wewe kama Al-Jabbar, wewe kama Al-Mutakabbir. Unaendelea na majina yote ya Allah kwa kutamka tu hii Allahumma. Mtume akamdondolea sasa, akampa direction, vipi uogelee katika hii Allahumma yako ewe Muadh, baada ya kumthibitishia Allah kwamba umegonga katika kila jina lake tukufu, kila majina yake na sifa zake ambazo hakuna ajizuayo ila yeye mwenyewe Allah. Lakini ninakupa direction katika sala yako Muadh, mwambie Allah, a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. A'inni, nakuomba msaada, nakuomba unisaidie, naomba sapoti yako, naomba uwe pamoja nami Allah. Allah, usiniachi mkono Allah, nakuhitaji. Kwa nini ninakuhitaji? Kwa mambo gani ninakuhitaji? Ala dhikri, ninakuhitaji, nahitaji msaada wako Allah. Ala dhikri, katika kukukumbuka Allah, katika kukutaja Allah, kwa sababu umeshatwambia wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, wale wanaomtaja Allah kwa wingi upande wa wanaume na upande wa wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaahidi msamaha na ujira usio kifani, ujira uliokuwa mkubwa. Yani ujira wao hawa dhakirina Allah kathira wa dhakirat, anayeujua ujira wao ni Allah pekee. Hilo ni jambo la kwanza. Na je, Muadhi alikuwa si miongoni mwa wanamtaja Allah? Muadhi huyu Allah amemuinua aende akawakilisha wa ambasada wa kalimatu tauhid la ilaha illallah Yemen. Muadhi huyu ambaye Mtume amesema atakayetaka kujua halali na haramu ni kwa Muadhi. Muadhi huyu ambaye Mtume kasema miongoni mwa sahaba wangu hawa wanne, utakayetaka kusoma Qur'ani kasome kwa Muadhi. Ila Mtume anamwambia Muadhi, ya Muadh, muombe Allah, a'inni ala dhikrik, nisaidie Allah katika hali ya kukutaja unavyostahili kutajiwa, Wa shukrika, kukushukuru unavyostahili kushukuriwa Allah, wa husni ibadatik, Allah na kuweza Allah kukuabudu unavyostahili kuabudiwa. Mambo matatu, nyanja tatu hizi, tutakapoogelea katika nyanja tatu hizi zitasaidia kuleta upendo katika familia yetu, kutupeleka katika nyanja ya uchamungu, na imani itakuwa imeongezeka, ukweli wa kuongezeka. Kwa nini? Anatuambia Mustafa Muhammad salama, la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Kamwe hamuwezi mkaingia peponi hadi muamini, na hamuwezi kuamini hadi mpendane. Ndilo penzi al-Mustafa Muhammad sallam akamthibitishia Muadh, wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk. Ewe Muadh, Allah ninamchukua kuwa shahidi ya kwamba ninakupenda kwa ajili yake, na wewe Muadh, kwa ajili ya Allah ninakupenda mimi Muhammad. Ni lini umemwambia mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah unampenda kwa ajili ya Allah, na ukakumbuka kulitaja hilo, fatuhibbu lillahi watafarraqu ilaihi, tupendaneni, pendaneni kwa ajili ya Allah. Na iwapo watu watachukiana, wachukiane kwa ajili ya Allah. Usichukii ndugu yako kwa sababu ya urithi tu, kijumba hicho chenyewe tope tope tu hilo ambalo mzee kaacha. Leo mzee huyo aliopigana kupata hilo jumba, huenda kalipata katika uhalali na katika uharamu, hayupo hata. Nyie huku mnabaki mnaumana. Kijigari hicho ambacho kifodi, tena kinaitwa Fodi, hakina hata jina zuri. Leo watu mnapigana kwa ajili ya kifodi ambacho mzee kaacha. Yaani ni yote haya kuweza kuleta migogoro kama hii, na ile hali huyo mzee aliyesagika kulipata hilo Fodi, leo kisha fodiwa huko yeye, wala hawezi hata kangatuka katika donge hilo na tope hilo, matone hayo ya udongo ambao mwenyewe mwanawe ulinyanyua unamtia mzee huko. Lakini leo watu wamebaki wanapigana kwa ajili yao. Mtume anamshauri Muadh, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika. Muombe Allah ewe Muadh, usimalize sala yako. Tukiingia katika umuhimu wa dua hii, alulamaa wetu Allah wajaze kheri wamezidi kutusaidia katika mfumo. Wanatuambia Mtume alipomwambia la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul, Muadh, usije ukasahau, usije ukaacha, usije ukapumbaza kuomba dua hii kabla ya hujamaliza sala. Maulama wamefasiria hii Mtume alipomwambia dubura kulli salati, duburi kulli salatin, yani ni kwamba hakikisha Muadh, baada ya kuwa umemaliza atahiyatu, salatu ibrahimia, innaka hamidum majidu, ogelea katika mambo mane yale ambayo Mtume Muhammad sallam ametuhusia tusimalizi sala, lakini tumhakikishe tumemwomba Allah isti'adha min al-arba, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi an-nar wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Ogelea dua ile ambayo Mtume Muhammad sallam alimuhusia Abu Bakar pindi alipomwambia, yani Abu Bakar radhiallahu anhu alipomuomba Mtume amfundishe dua ambayo atakayoiomba katika swala yake, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta. Kumbuka hiyo, kumbuka kusoma Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma alantu wa ma anta a'lamu bihi anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. Baada ya hapo kumbuka kuomba hii dua ambayo Mtume kamuhusia Muadh, Allahumma, ewe Allah, aini, nisaidie mimi na kuomba Allah usiniache mkono, Allah naomba msaada wako. Na tukumbuke isti'ana hii tunaiomba mara 17 katika sala zetu, tunaposoma suratul Fatiha mara 2 alfajiri, mara 4 ya dhuhuri 6, mara 4 alasri 10, mara 3 maghrib 13, mara 4 isha 17. Tunamwambia Allah kila siku mara 5 hii, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndio hii isti'ana ambayo Mtume Muhammad sallam amemuhusia Muadhi katika dua hii kumuomba Allah, iyyaka na'budu, wewe pekee Allah ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe pekee ndiye tunataka msaada. Allah msaada huu ameupeleka katika nyanja tatu Mtume Muhammad sallam. Tunamuomba Allah ala dhikri, akusaidie katika hali ya kumtaja na kumkumbuka, na huku kizidi kukumbuka kwamba udhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun, nikumbukeni nitakukumbukeni. Allah anapotaja washkuruni wala takfurun, na mnishukuru neema zangu na msi miongoni mwa wenye kukufuru. Na ndio hapa Allah amezidi, Mtume amezidi tena ala dhikri wa shukri, na umuombe Allah akusaidie miongoni mwa wale watakaomshukuru kweli wa kumshukuru, wa husni ibadatik, na kumwabudu Allah ukweli wa kumwabudu. Je, Muadhi alikuwa hamdhukuru Allah, hamtaji Allah? Je, Muadhi alikuwa hamshukuru Allah? Je, Muadh alikuwa hamwabudu Allah ukweli wa kumwabudu?
Lakini iwapo Mtume kamshauri sahaba wake maneno kama haya, ni vipi mimi na wewe mtu atakapokuambia wewe mwizi wa fadhila, utaye kughadhibika kwa ule wizi wa fadhila ambao kweli utakuwa unafanya? Ni vipi mtu atakwambia wewe naona bwana una spidi spidi, hata kumshukuru Allah naona kama una, alafu uone kama mtu amekunyanyasa amejifanya ni polisi wa Allah. Huu ni Muadh ambaye amekwenda kuwa ambasada, wakili wa Allah wa kalimatu tauhid la ilaha illallah Yemen, ila Mtume anamshauri na kumwambia Muadh, usiache sala, usimalize sala yako kabla ya kutoa salamu, ima ukiwa umesahau baada ya kutoa salamu katika adhkari zako baada sala, kumbuka kusoma hii dua na usipuuzie kusoma hii dua, ili sote tuzidi kujikuta tumewajibika katika neema hizi za Allah. Yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo azidi kutuokoa, azidi kutunusuru, azidi kututhibitisha kwenye dini yake na taa yake, iwe ni kwa kauli, hisia, vitendo na fahamu pia. Na ni katika mlolongo huo ambao mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, katika hali ya kuzidi kukumbushana, swala linarudi ni pale pale. Ni lini umeweza kuushika mkono wa mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah na kumwambia unampenda kwa ajili ya Allah? Ni lini umeshika mkono wa mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah na kumwambia unampenda kwa ajili ya Allah? Na ni unaona mfumo Mtume alioutumia katika nyusia hizi muhimu alizotaka kumshare na sahaba wake Muadh bin Jabal. Kwanza akamshika mkono kumwonyesha Muadh huko katika usalama. Muadh, mkono huu ni mkono wa baraka. Na hebu tusikie kwanza Muadh Allah alivyomuinua na kumpa daraja, kuushika tu mkono wa Mtume Muhammad salama, hii ni baraka ya hali ya juu. Sasa imagine Mtume Muhammad salama alivyomshika mkono na yote haya aliyomwambia, kwanza akimthibitishia kwamba kwa ajili ya Allah anampenda, ni kwamba iwapo Mtume anampenda Muadh, basi Allah ndiye katangulia kumpenda Muadh alayhi salam. Allah amethibitisha penzi lake kwa Muadh kupitia mdomo wa Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe jichukue, chukua fursa hii. Allah kule ametuambiwa min ayati, miongoni mwa alama zake na ishara zake kuthibitisha kuwepo kwake Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ameumba wanawake kutokana na jinsia zetu sisi. Mama yetu Hawa ametoka ubavuni wa baba yetu Adam alayhi salam, litaskunu ilaiha, ili uweze kupata utulivu utakapotoka kazini, ima umetoka nje, utakaporudi tu nyumbani tayari unaanza kuwa na ile faraja na kujua na kwenda kutulizwa na kwenda kubembelezwa na kwenda kabisa yaani we mwenyewe unajijua katika hiyo hali ya kwamba uendako huko unakwenda katika neema, katika kheri na katika baraka za Allah. Kwa nini? Allah amemteua huyu baba miongoni mwa wanaume wengi kuwa mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah. Wanawake wengi katika dunia hii amemteua, wanawake ni wengi, ila amemteua huyu kuwa mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah. Watoto ni wengi katika dunia, Allah amewateua hawa watoto kuwa wako wapendwa kwa ajili ya Allah. Wazazi ni wengi, Allah ameteua nyie watoto hawa wazazi kuwa, ndugu ni wengi, Allah amekuteua hawa ndugu kwa ajili ya Allah. Ni lazima tutakaposhikamana na nyusia tatu hizi, kwanza tuwe na tabia ya kupeana mikono. Mtume kasema hatutoingia peponi hadi tupendane, hadi tuamini, hatutoamini hadi tupendane, na hatuwezi tukapendana hadi la tadkhuluna janna hatta tu'minu, hatutoingia peponi mpaka tuamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamuwezi mkaamini hadi mpendane. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikwambieni, nikuelekezeni, hebu nikuibieni siri, nikunongonezeni, nikupelekeni katika mfumo ambao mtakapofanya mtapendana. Afshu salama bainakum, basi tulianeni salamu miongoni mwenu. Wangapi tunafanya mwezi mzima hujamtolea mkeo salamu wala mmeo salamu? Wanetu hatujawatolea salamu, hatujatolea salamu ndugu zetu ambao na wakatujawatolea salamu hata salamu. Na wengine tuna simu, nani ambaye hana simu? Siku gani umeikaa mwenyewe kwa moyo wako tu mkunjufu ukasema leo basi angalau nikumbuke assalamu alaikum? Na unajua unapotoa salamu umelitaja neno la Allah, jina la Allah miongoni mwa majina yake ya 99 assalam. Na sio hivyo, salamu qawla min rabbir rahim wamtazu yawma ayyuhal mujrimun. Salamu na ndio itakuwa ni maamkizi ya watu watakaojaliwa kuingia peponi. Si vipi sisi tuingie peponi na Muadhi aingie peponi? Muadhi ambaye hata hatumjui, Muadhi ambaye ndiye amirul ulama, ndiye kiongozi kigogo kinara wa kila alim tunayemjua katika hii dini ya Kiislamu, tukianza na Abu Bakar, tukija na Umar, tukija na Uthman, tukija na Ali, tukija na Amr bin As, tukija na Abu Huraira, wote wale unaowajua ni maulama wako ambao uliowasoma, unaowajua na usiowajua. Kiongozi wao siku ya Kiyama ni Muadh bin Jabal.
wala sisi hatumjui. Kwa huruma wake Allah na mapenzi yake Allah kwa Muadh bin Jabal, Muadh Allah amemfungua mdomo wake na kushare na sisi nyanja hizi ambazo tutakapoogelea nazo tutajaza upendo katika familia zetu, na si upendo tu katika jamii, bali na uchamungu utazidi, imani itazidi, kama vile vile alivyotusisitizia Mtume Muhammad salama, la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu, kamwe hamtuingia peponi hadi muamini, wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtuamini mpaka mpendane. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altum tahababtum, nikuelekezeni jambo ambalo mtakaposhikamana nalo mtapendana. Afshu salama bainakum, hebu toleaneni salamu, takianeni amani. Na unapomtolea mtu salamu, toa salamu na bashasha, tabasumuka fi wajhi akhaka sadaqa, ile tabasamu tu iliyopo usoni mwa ndugu yako tayari ni sadaka. Leo hata kama ndugu hujamuona physically, peleka salamu, na uenda salamu hiyo mwakumbuka hata kusema kwa ajili ya Allah nakupenda. Tukumbuke, itapelekea upendo kujaa katika familia zetu. Migogoro hii tulionao, minyanyaso haya tulionao ya mbali na karibu, hata kama bilisi atakuja kuingia katika, kwa sababu ni kawaida kama binadamu, kullu ibn adama khata, kuna siku utamkwaza mwenzio, ila ukwazaji huo usiwi ni sababu ya kuchukua maamuzi ya kuona kwamba too much. Sasa hiyo too much unaianza, wewe ndio wa mwanzo kutaja too much, wala too much ingelikuwepo Allah angemleta huyo maishani mwako. Jua kupitia huo huo ulionaye, kama wanavyosema na leo wa psychologists wamefanya katika bahthi zao na research zao, matatizo 80% ya matatizo ulionayo, migogoro ulionayo katika maisha ni mtu ambaye umempa 20% ya time yako. Na huyo ni nani? Si ni mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah ulionaye? Si ni mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah ulionao? Hao wanao wapendwa kwa ajili ya Allah ulionao. Hizo hizo contact zako ulizokuwa nazo kwenye simu, utakapowapa 20% ya time yako, basi watakuletea migogoro ya matatizo na mazonge 80%. Haijawa sababu ya kukata mawasiliano hayo, lakini ndipo utajipima wewe, imani yako imekaa vipi, uchamungu wako umekaa vipi, upendo wako uko vipi kwa waja wa Allah. Na kila utakayempenda mpende kwa ajili ya Allah, usimpende kwa ajili ya kile alichokuwa nacho, ima kile unachotarajia kupata kwake. Utakapofanya hivyo, utakuwa ni mwenye kuiangamiza nafsi yako, na tunamuomba Allah azidi kutusamehe kwa yote yale ambayo tutakuwa tumekwenda ukombo, tumekwenda kombo, ima tumekwenda upogo, ni kwa uhaba wa elimu yetu. Kama tunavyokuambieni siku zote, sisi bado ni wanafunzi na tunazidi kumuomba Allah atujalie kuwa miongoni ayastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wala wanaosikia mengi lakini mazuri ndio wanatia maanani na kuyapata. Na bila shaka mlango uko wazi kwa yoyote yule ambaye atakuwa na suala. Tunazidi kumuomba Allah atusamehe popote pale ambapo tutakuwa tumekwenda upogo na kukosea kwa uhaba wa elimu yetu, na pale ambapo tutakuwa tumepatia ni kwa taufiki yake Allah. Bali tuzidishe upendo katika familia yetu, tuogelee sana na dua hii ambayo tayari inshallah tuta kuweza kuishare hapo, ili sote tuweze kujumuika na dua hiyo. Ni dua ambayo wengi miongoni mwetu tunaijua, lakini tujitahidi kabla ya kutoa salamu kuhakikisha ya kwamba dua hiyo tunaisoma, na utakapojikuta umesahau kuisoma dua hiyo, basi inshallah kabla ya kuinuka kwenye msala wako, baada ya hizo adhkari zako baada sala, kumbuka kusoma dua hiyo. Ni dua fupi, ila ina umuhimu mkubwa, na kila utakapoisoma dua hii mkumbuke Mtume Muhammad sallam alipomshika mkono sahaba wake Muadh. Mkumbuke Mtume Muhammad sallam alipomsisitizia Muadh na kumwambia, kwa ajili ya Allah Muadh, mimi ninakupenda, na akakariri maneno haya mara mbili. Na wewe yule unayempenda kwa ajili ya Allah mtangazie, mwambie. Na hata kama wewe utakuwa hujathibitika na hilo, basi chukua jukumu la kulisema na umwambie Allah, thibitisha penzi langu hili. Itakuwa ni mwanzo wa Allah kutoa hizo chukichuki ulizokuwa nazo katika nafsi yako, tabia mbovu ya kutafuta habari za watu, tabia hizo za kuzidi katika hali ya ghiba wa namima, na utajikuta Allah ameisafisha nafsi yako kwa mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah, kwa mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah, kwa wanao wapendwa kwa ajili ya Allah, kwa wazee wako wapendwa kwa ajili ya Allah, wawe hai na waliotangulia bila haki, kwa ndugu zako wa imani na damu wapendwa kwa ajili ya Allah, hata kwa huyo jirani yako wa kazini, ima hapo nyumbani ambaye si Muislamu, ima huyo ambaye utakuwa umekutana naye supermarket, kwa ajili ya Allah na kwa mapenzi yake na kwa utukufu wake atazidisha mapenzi, uhuruma, na tuzidi kuthibitika kwenye dini yake na taa yake kwa huruma wake na utukufu wake. Naam, inshallah mlango uko wazi kwa yoyote yule ambaye atakuwa na marekebisho katika yale ambayo amezungumza.
ima kwa yeyote yule ambaye atakuwa na suala kwa yale ambayo amezungumza. Inshallah, falyatafadhal mashkuran mahdhuran. Allah akujazeni kheri, na daima kumbukeni nyote kwa ajili ya Allah tunakupendeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibuni. Wapo kuna yeyote ambaye atakuwa na suala, atakuwa na maelekezo katika ile yale ambayo amezungumza, atakuwa na marekebisho. Inshallah mlango uko wazi, unaweza ukafanya kwa maandishi ima hata kwa kufungua maiki yako na kuzungumza. Na pia dua hiyo imeandikwa hapo, tukumbuke dua hii unaisoma kabla ya kutoa salamu, na utakapokuwa umesahau ndio umetoa salamu, umekumbuka katika adhikari zako za baada sala, baada istighfara tatu, Allahumma anta salam, zile adhikari za baada sala, kumbuka inshallah kujumuika na dua hii. Na kila utakaposoma dua hii kumbuka mazingira gani Mtume alimuhusia Muadh usia huyu ambao ni usia muhimu, usia tutakaposhikamana nao utadumisha upendo wa hali ya juu katika nafsi zetu, kwanza sisi wenyewe, baina yetu sisi na nafsi zetu sisi wenyewe, baina yetu sisi na Allah, baina yetu sisi na wake zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, waume zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, ndugu zetu wa imani na damu wapendwa kwa ajili ya Allah, na hususan amana hii ambayo Allah ametupa kwa ajili ya Allah, na wenyewe amana hii sisi wazee wao ambao Allah amewapa kwa ajili ya Allah, tutakuwa katika hali ya usalama na amani kwa nusra yake na mapenzi yake Allah arhamar rahimin wa ya khairun nasirin. Naam, karibuni inshallah kwa yote yule ambaye ana suala ima na maelekezo na marekebisho katika yale ambayo atakuwa amezungumzwa. Allah akujazeni kheri nyote inshallah. Unaweza kufungua maiki yako ima ukaandika kwa message. Naam, inshallah kabla ya mtu yeyote kujitokeza, inshallah tunaweza tukafungua maiki zetu ili tusome angalau dua kwa pamoja, kwa sababu kuna wakati mwingine zinaandikwa hivi, lakini watu wakienda kusoma wanasoma kimakosa na inakuwa ile faida inakosekana. Haya, inshallah. Allahumma
Allahumma
a'inni
a'inni
ala dhikrik
ala dhikrik
wa shukrik
wa shukrik
wa husni ibadatik.
wa husni ibadatik.
Naam, inshallah mara nyingine tena inshallah, na mwingine anaweza akaongelea pia. Allahumma a'inni
Allahumma a'inni
ala dhikrik
ala dhikrik
wa shukrik
wa shukrik
wa husni ibadatik.
wa husni ibadatik.
Naam, inshallah mara ya mwisho tena. Allahumma a'inni
Allahumma a'inni
ala dhikrik
ala dhikrik
wa shukrik
wa shukrik
wa husni ibadatik.
wa husni ibadatik.
Yani tafsiri kama ilivyoandikwa, Allah nisaidie juu ya kukudhukuru, kukutaja au kukukumbuka na kukushukuru na kukuabudu kwa uzuri takikanao. Yani hiyo ndio tafsiri ya hii dua. Ni dua ambayo tujitahidi kabla ya kutoa salamu tuhakikishe tumesoma hii dua, na kila tunapoisoma hii dua tukumbuke mazingira gani Mtume Muhammad sallam aliweza kumfundisha na kumuhusia msafara wake Muadh, kaka yetu, ndugu yetu Muadh, dua hii ni maelekezo haya. Kwanza alimshika mkono akamthibitishia kwamba anampenda kwa ajili ya Allah, na akamwambia sasa, ewe Muadh, ninakushauri, ewe Muadh, ninakuhusia. Tusiwi na tabia ile una lolote lile la kutaka kumwambia mwenzio moja kwa moja unamvamia, hakuna hata cha salamu kutoa wala kumsamia Mtume, unamvamia tu kama mtu ambaye utafikiri amefungua mlango wa kuingia pabu. Kwa hivyo tujitahidi kuwa na ule urahimu, kuwa na ule ukarimu, Kuwa na ule ukarimu, kuwa na ule utulivu. Unapotaka kumwambia mwenzio, usiwi tu na lengo lako na shauku yako ni kusema kwa ajili ya kusema, lakini kuwa na lengo la kwamba hili ninalozungumza Allah litie baraka liweze kufika. Na Mtume katuonyesha hizo njia. Imagine kila siku utapotaka kuzungumza lako ukamshika mwenzio mkono, lakini tusiyafanye katika hali ya utepeli, ya utapeli ili tuweze kupewa pini za kadi ya benki, lakini unafanya kwa ajili ya Allah na kutafuta yale mapenzi na ule huruma, na lile unalolisema unalisema kwa lengo la kurekebisha lile ambalo huenda unaweza kuwa hujaridhika nalo, ima lile ambalo umeridhika nalo unataka kulisifu. Tusivamii tu kwa sababu itakuwa ni jambo zuri ndio uvamie tu useme katika mlolongo na mgogoro ambao hauna mpangilio wala hauna nidhamu. Mtume katupeleka katika nidhamu, mshike mkono mwenzio, na utakapomshika mkono lazima utajikuta hata ile tabasamu itakuja. Isiwi tabasamu ya wanasema ile fake smile ile ya Waingereza ile. Yaani anacheka lakini huko moyoni anasema wewe ungeweza hata gari kusambua hapo njiani. Lakini unatabasamu tabasamu ya uhakika, na ukijua lile unalomwambia kwa ajili ya Allah ninakupenda, kwa ajili ya Allah ninakuthamini, ninamshukuru Allah miongoni mwa wanawake wengi duniani hii amekuteua wewe, wewe mke wangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, na ndivyo Allah azidi kukujalia uwe hurumeni wangu peponi. Kwa ajili ya Allah amekuteua wewe miongoni mwa wanaume wengi dunia hii, wewe mume wangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Kwa ajili ya Allah tudumishe sote Firdaus na mimi nidumu kuwa hurumeni wako. Kwa ajili ya Allah wazee hawa ni amekuteueni miongoni mwa wengi kuwa wazee wangu. Namuomba Allah atujumuishe Firdaus al-Ala, na mimi niwe sababu ya nyinyi kuweza kufarijika kuingia Firdaus al-Ala bighairi adhabin wala hisabi. Yani tulee lugha hizi kwa wanetu, kwa wake zetu, waume zetu, ndugu zetu wa mbali na wa karibu, wa imani na damu, hadi Allah athibitishe penzi hili na upendo huu katika nafsi zetu, kwanza sisi wenyewe na nafsi zetu, baina yetu sisi na Allah, baina yetu sisi na Mtume, baina yetu sisi na Qur'an, baina yetu sisi na Islam, na baina yetu sisi na wale ambao Allah amewateua kuwa na ukaribu nasi, wake zetu, wazee wetu, waume zetu, wanetu, ndugu zetu wa imani na damu, kadiri na Allah atakavyotujalia. Dua ndiyo hiyo, ipo kwenye chati hapo, inshallah kila mmoja anaweza kaikopi na kuipaste. Na kwa ajili ya Allah, kumbukeni daima tunakupendeni yote, na kwa sababu hakuna suala wala hakuna marekebisho ima ambayo ipo kwenye yale ambayo yamezungumzwa, tunazidi kumwomba Allah azidi kutakabalia, tusamee pote pale ambapo tumekosa kwa ule udhaifu wa ubinadamu. Na kumbukeni tena daima bado sisi ni wanafunzi na tunazidi kumwomba Allah azidi kutuelimisha ilman nafi'an na kwa huruma wake na utukufu wake yeye mwenyewe Allah. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa atina alhikmata allati man utiya faqad utiya khairan kathira. Ya Allah ya Hayy ya Qayyum ya dhal jalali wal ikram. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك الحنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استعنت به أعنت وبأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها ما لم نعلم أن تغفر لنا ذنوبنا جميعا يا عظيم، إنه لا يغفر الذنوب العظيمة يا رب العظيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وعافنا واهدنا وسددنا وارزقنا يا رزاق رزقا حلالا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بين ما شئت من شيء بعد، من حيث نحتسبون من حيث لا نحتسبون، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا ولوالدينا وأهلينا وذرياتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, inshallah tukutane tena Jumapili ijayo kwa mada nyingine ambayo Allah atakuwa ametutayarishia, na kumbukeni daima kwa ajili ya Allah tunakupendeni nyote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.